Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania, wabingwa watetezi Young Africans ambao wanakwenda kuingia uwanjani katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kuweza kutoka kupoteza michezo miwili ya ligi pamoja na mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikitimia michezo mitatu kwa mashabiki wa Young Africans wakiwa hawana furaha na kikosi chao kwa kile ambacho kinachoonekana. Chini ya kocha mpya Sead Ramovic wamepoteza mchezo mmoja ambao ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wapo pale Lindi wakiweza kutua katika uwanja wa Majaliwa Stadium wakiweza kumenyana dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unatarajiwa kwenda kupigwa. Young Africans wanahitaji alama tatu kurudisha imani kwa mashabiki zao ambao kwa sasa wamepoteza furaha na kikosi chao. Sababu ni nini? Ni kutokana na kushindwa kupata matokeo kadili siku ambavyo zinavyozidi kwenda. Watu wanasema ya kwamba pengine ubora wa kikosi cha Yanga kinashuka. Sasa Young Africans wanataka alama tatu na kikosi nimekusogezea hapa kikosi ambacho kinaanza katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo kocha Sead Ramovic ametangaza kikosi chake ambacho kitakachoanza katika mchezo huo dhidi ya klabu ya Namungo FC. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, kocha Ramovic anazitaka alama tatu kama nilivyokuambia. Wakati akitangaza kikosi chake amezungumza na kusema ya kwamba kikosi cha Yanga ambacho yeye anakifundisha kwa sasa, anasema kama nilivyosema, suala la utimamu huwezi kulitatua kwa muda mfupi, lakini tumeanza kufanyia kazi, nadhani inaweza kukaa sawa baada ya muda. Kwa sasa nataka turejee kwenye michezo ya ligi kwa kasi, alisema Ramovic. Mchezo dhidi ya Namungo utakuwa wa kwanza kwa kocha huyo kuiongoza Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, huku akisema ya kwamba anazitaka dakika 90 zenye mabao pamoja na kupata ushindi. Kwa kikosi gani ambacho amekiandaa ambacho anahitaji kupata nacho ushindi katika mchezo huo dhidi ya Namungo? Hiki hapa, ambapo golini anasimama Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu kuhusiana na ubora wake mpaka msimu huu katika mashindano yote anazo takriban clean sheet 12 katika mashindano yote ambapo anazungumzia toka msimu uweza kuanza, Djigui Diarra na clean sheet 13. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ni moja kati ya magolikipa bora akiweza kuisaidia taifa lake la Mali kufuzu AFCON. Pia Young Africans anacho kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba analilinda lango vyema, Namungo wasiendeleze rekodi ambao walikuwa nayo Azam, Tabora, Al Hilal na Namungo wasiweze kufanya yale ambayo yakaweza kuwatia huzuni mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo golini anasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector wenyewe wanapenda kumuita hivyo mashabiki wa Young Africans, mdaka mishale, utakuwa hujakosea kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 2 anasimama si mwingine bali hapa unazungumzia Attohoula Yao Kouassi, moja kati ya mabeki ambao ni kasi na wenye nguvu, licha ya kwamba katika michezo uliopita hakuonekana katika ubora wake, lakini sababu ya kutoka katika majeraha ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea vizuri na ameanza kuimarika na anarudi katika ule ubora wake. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha analilinda salama lango la Djigui Diarra Lakini kuhakikisha kwamba zile pasi zake pamoja na krosi zake ambazo huwa anazitengeneza kwa washambuliaji, anahakikisha anafanya hivyo ili kuisaidia Young Africans kuweza kupata ushindi katika mchezo, kwani ni mchezo muhimu na ni mchezo mkubwa kwa Yanga kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini kwa upande sasa wa beki ambaye anasimama upande wa kushoto, nazungumzia beki namba 3 katika mchezo huu, beki namba 3 anasimama si mwingine bali ni Nickson Kibabage akiweza kuchukua nafasi ya Issa Shadrack Boka ambaye kwa sasa yuko nje kutokana na majeraha yake. Ubora wa Nickson Kibabage kila mmoja anaofahamu ni moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kwenda kucheza mbele, kutengeneza nafasi na ana uwezo wa kurudi kukaba na kasi na ana mbio ambazo zinamsaidia kuweza kufanya, hapa nazungumzia kutengeneza ubora wake ule wa kasi na mbio. Kwa hiyo anaanza katika mchezo huo. Lakini beki namba 4 atasimama si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu shughuli yake. Dickson Job atasimama katika mchezo huo kama beki namba 4. Ubora wa Dickson Job kila mmoja anafahamu, ni moja kati ya mabeki ambao wenye kasi na wenye nguvu, wenye akili nyingi zaidi, ambapo makocha wengi wamekuwa wakimtumia kama mwanzilishi wa mashambulizi kuanzia chini, ambapo timu ikiwa inashambulia kuanzia chini wanaanza na Dickson Job ambaye anatengeneza kwa kupiga pasi ndefu kuelekea katika upande wa viungo. Unaona bana. Kwa hiyo uwepo wa Dickson Job katika mchezo huu utasaidia Young Africans katika eneo lake la ulinzi. Lakini katika mchezo huo anakosekana Ibrahim Bacca katika eneo la beki namba 5 kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea. Alikula kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Azam FC pale Chamazi. Bado anatumikia kadi hiyo na mpaka sasa utakuwa ni mchezo wake wa mwisho kukaa nje. Kwa hiyo mchezo ujao wa ligi atakuwepo. Kwa hiyo katika nafasi yake anasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni mwenyewe akisimama katika eneo hilo, licha ya kwamba nafasi ya kucheza kwa sasa imekuwa ni hadimu mbele ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, lakini makali ya Bakari Nondo Mwamnyeto kila mmoja anafahamu na ubora ambao bado yuko nao katika kikosi hicho. Mwalimu ana kazi ya kuweza kuwaambia mabeki zake kwamba hawapaswi kuweza kuleta masihara katika eneo la mwisho ambao ni eneo la kujilinda. Sasa hapa nazungumzia kwa upande wa mabeki. Sasa hapo nazungumzia upande wa Atola ya Ukwasi Kibabage pamoja na Dickson Job na Bakari Mwamnyeto. Lakini ukija katika upande wa viungo, namba 6 anasimama Abubakar Salum Sure Boy, moja kati ya viungo bora kabisa, raia wa Tanzania, kuonekana katika michezo ya hapa nyuma, lakini mwalimu Sead Ramovic ameona kuna kitu cha ziada aweze kuanza katika mchezo huo mkubwa kabisa. Unafahamu ya kwamba Abubakar Salum anakuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye pia anakosekana katika mchezo huu kutokana na majeraha ambao aliweza kuyapata katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu pia ambao wanakuwepo katika mchezo huu ambaye ni Abubakar Salum almaarufu Babu Kajo, wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Lakini kwa upande wa namba 7 anasimama Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya mafundi kwelikweli, Mbappe wa Vikindu, wanashuhudia ubora wake, moja kati ya watu wenye discipline ya kutosha, wenye kasi, wenye mbio, wenye maarifa mguuni, smart kwelikweli. Huwezi kuacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli miongoni mwa washambuliaji wa kikosi cha klabu Young Africans. Kwa sasa ndio mchezaji ambaye anaonekana yupo na utimamu wa mwili, akili na maarifa ya kuendelea kuitumikia na kuipambania nembo ya Young Africans. Wapinzani wanamtaja sana kama ni mchezaji ambaye wa kuogopwa ndani ya Young Africans kwa msimu huu, licha ya kwamba timu yake haifanyi vizuri katika upande wa ligi. Lakini kwa upande wa unazungumzia namba 8 anasimama si mwingine bali ni Mudathiri Yahya. Unafahamu shughuli yake. Mudathiri amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na ni moja kati ya viungo ambao wanatajwa kuwa na ubora mkubwa kweli kweli. Huwezi acha kumtaja Mudathiri Yahya, ni moja kati ya wachezaji pia ambao wana utimamu wa mwili, akili na utayari kwenye kucheza michezo katika timu ya Young Africans. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora wa Mudathir Yahya katika mchezo huu. Lakini kwa upande wa namba 9, mwalimu amesikia kilio cha mashabiki ambao wanataka kuweza kumuona Jean Othos Baleke akiweza kuanza. Baleke amepewa nafasi katika mchezo huu kuanza ili kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho kutokana na Prince Mpumelelo Dube makali kuonekana ni jambo limekuwa ni gumu kuweza kupachika mabao licha ya nafasi kuweza kuzipata. Ambacho kiliwasikitisha zaidi mashabiki wa Yanga ni pale alipokuwa akiweza kudondoka kila mara katika mchezo dhidi ya Al Hilal, akajiuliza nini kimemkuta Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwa upande wa namba 10 anasimama Clatous Chota Chama akiweza kuanza katika mchezo huu akipewa naye nafasi licha ya mchezo uliopita kuingia katika dakika zile acha za kipindi cha pili akitokea upande wa wachezaji wa akiba. Kwa hiyo anarudi katika kucheza kuanza katika mchezo huu. Namba 11 yupo Pacome Zouzoua akiweza kuanza katika mchezo huu. Mchezo uliopita alijituma sana, watu mpaka kufikia wanagoma mchezaji asitoke, aendelee kubakia katika mchezo huu. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hiko kinachotokea kwa sasa. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho kinachoanza dhidi ya Namungo. Weka maoni yako hapo chini katika upande.